Leo mapema kabla Harmonize hajaelekea katika jiji lile la Arusha, aliposti picha katika ukurasa wake wa Instagram ukimuonesha wazi kabisa yeye na Anjella wapo katika studio moja katika mitaa ile ya Salasala, nazungumzia pale Konde Gang Music Worldwide HQ. Bwana, hii ni habari ya moto kulikoni, ni habari ambayo itoka upande ule wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide katika upande ule wa Salasala. Nikukumbushe tu kwamba hii ni habari ya moto, ni habari ambayo inakuzungumzia mziki mpya kabisa ama track mpya kabisa kati ya Harmonize na msanii mwenzake, namzungumzia bidada Anjella kutoka kwenye hili lebo ya Konde Gang. Tunafahamu kwamba siku ya leo Harmonize ameelekea katika jiji la Arusha katika maadhimisho yale ya wiki ya Nenda kwa Usalama katika uwanja ule wa Sheikh Amri Abeid. Na tunafahamu kwamba mgeni rasmi pale katika uwanja ule ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia pa Mama Samia Suluhu Hassan katika nchi hii Tanzania. Tunaona wazi kabisa kwamba Harmonize kabla ya kuelekea katika jiji la Arusha akiwa na H Baba, basi aliposti picha katika ukurasa wake wa Instagram akionyesha wazi kabisa yupo studio na mdada Anjella wakiwa wanatengeneza nyimbo mpya kabisa ama track mpya kabisa ambayo inafahamika la Pisi Kali. Tutaenda kusomea mistari ambayo aliimba Anjella katika wimbo huo wa Pisi Kali. Bwana, sasa ili tupate kuelewa ni nyimbo gani ambayo Harmonize na mdada Anjella wameiandika siku ya leo na wanataka itoke ndani ya mwaka huu. Bwana, mwaka huu Harmonize amejipanga kufanya vitu vya kitofauti kabisa, ndio maana anajipanga kwa mwaka huu kufanya vitu vikubwa na vitu ambavyo watu wengi wameshindwa kuvifanya ndani ya mwaka huu. Tukumbuke kwamba Harmonize ana ngoma mpya kabisa yeye na H Baba, na hii ni ngoma ambayo wameitoa leo kama kionjo katika upande ule wa Instagram, ikienda kuonesha uwazi kabisa kwamba wanarekodi wakiwa ndani ya gari, wakiwa safarini, wakiwa wanaelekea jijini Arusha. Sasa ni kuonesha kwamba mistari ambayo aliimba kuimba bidada Anjella katika wimbo huu wa Pisi Kali aliweza kuandika hivi: pati alinoge bila pisikali, mimi siwezi cheza bila kula vitu vikali. Bwana, huo ni mistari ambayo ni kionjo ambacho bidada Anjella ameweza kukiachia katika ukurasa wake wa Instagram, ukienda kuonesha uwazi kabisa ni nyimbo ambayo nyimbo fulani yenye hadhi ya mapiano na nyimbo fulani ambayo ya kuchezeka sana klabu, ukizingatia kwamba humu ndani bwana dada Anjella ameenda na miondoko ile ya mapiano. Hatujawahi kusikia ngoma yoyote ya mwanadada Anjella akifanya kwenye maadhi ya mapiano, lakini hii ndio ngoma ya kwanza mwanadada Anjella kumshirikisha Harmonize ama kushirikishwa na Harmonize yenye mahadhi ya mapiano. Ukiangalia kwa mwingine utagundua kwamba bidada Anjella mwaka huu amepanga kufanya vitu vikubwa kweli kweli pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang. Ukizingatia siku ile ya tarehe 5 mwezi wa 12 ndipo ataenda kuachia EP yake ambayo itatoka ndani ya mwaka huu. Je, tujiulize ndani ya hii EP yake, je, hii ngoma itakuwepo ama haitakuwepo? Lakini tujue kwamba nyimbo hii ambayo leo wameitengeneza ni nyimbo ambayo itaachiwa ndani ya mwaka huu. Hivyo tujiulize swali lingine, je, kama imeachiwa mwaka huu, kama itaachiwa mwaka huu basi lazima itakuwa katika EP ile ya bidada huyo Anjella. Bwana, mambo ni moto kweli kweli kwa upande ule wa Harmonize na upande mzima wa timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide katika mitaa ile ya Salasala. Bwana, nikukumbushe tu ni wazi kwamba Harmonize yuko na H Baba katika uwanja ule wa Sheikh Amri Abeid Karume, nazungumzia mitaa ile ya Arusha, wakiwa katika ufunguzi ule wa maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama katika jiji lile la Arusha, na mgeni rasmi akiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anamzungumzia Mama Samia Suluhu Hassan. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Kisha unatoa comment yako swala hili, tuambie, je, hiyo ni ngoma ambayo itakuwa ndani ya EP ya bidada Anjella ama haitokuwepo? Na pia nikukumbushe tu hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ndio Chapo, next time tuonana. Peace, bye bye.